Mwangalie kwanza. Yaani niko nje ya nyumba na ile nyumba ile haina fence. Anaongea kwa sauti, alafu majirani wametoka nje hivi wanasikiliza. Mimi nikaona aibu pale, nikaingia chumbani kwangu, nikaa nimekaa. Siku ile sikuenda dukani, nikaa nimekaa chumbani niko nalia mwenyewe. Nimelia. Sasa ile bosi wangu wa kiume alikuwa ameenda garage kwenda kurekebisha gari. Alivyorudi nikamwelekeza jinsi ilivyotokea nyumbani pale. Akaniambia, Yasini, hizo ndio changamoto za kazi. Hakuna kitu rahisi, yani hakuna maisha rahisi unaweza kufikiria hayo. Vumilia, hiyo changamoto ndogo tu hiyo. Msamehe, vumilia. Sawa. Nikakaa pale. Sasa nakuja sasa kwenye nini, katika mwezi wa 10 katika kazi, yani katika ile 9 mmoja nimepewa, sasa huu ni wa 10 ambao sijalipwa. Nikamwambia sawa, wacha mimi nivumilie, lakini mimi nataka niache kazi, nataka niondoke. Akasema sawa, sasa hivi sina pesa hapa, subiri nikipokea mshahara wangu nitakupatia zile pesa zako, ile tunakutunzia. Tunaenda kuchukulia mzigo, tumepeleka katika duka letu la Mbagala, maana ulikuwa na duka lingine Mbagala. Tumepeleka katika duka la Mbagala. Subiri pesa ikiingia tutakupatia, utarudi nyumbani. Akamwambia sawa. Sasa yule blaza yeye akachukua tena mzigo ameondoka nje. Nikakaa pale, nakumbuka ile ilikuwepo tarehe 24 mwezi wa 12, ile mkesha wa Krismasi. Narudi nyumbani, natoka kazini narudi nyumbani. Namkuta bosi wangu yule yuko sebleni amejifunga kanga, anaangalia TV, nikamsalimia. Mimi sikuchoka kumsalimia japo alikuwa amenitukana nini, lakini kile nikitoka hivi lazima nimsalimie na kuitikia itikie, lakini tu mimi ndio nishafikisha ile salamu hata kama asiitikie. Msalimia pale, ambaye risiti hii hapa hii. Akuipokea, akasimama, akaachia ile nguo, akamtupa kama alivyozaliwa, anapiga kelele. Nabakwa, nabakwa, majirani nabakwa, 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 kwa nguvu anapiga kelele nabakwa. Mimi akili yangu yote pasi ma. Kweli hatuko sawa ndio kwa huu mwezi mmoja uliopita. Lakini sio kufikia hatua hii, labda huyu labda kuna tatizo bali limempata. Yaani sikufikiria kwamba kuna kitu ananitengezea. Ndani kama dakika 3 pale kuna watu wakawa wamekimbilia pale. Kuna jamaa fulani hivi ni jirani zetu. Okay, ile ilikuwa majira saa tatu tatu kasoro saa tatu, saa tatu tatu usiku hivi. Kimbilia hapa akamuuliza, vipi Mauseni? Alikuwa mtu wake anaitwa Hussein. Vipi Mauseni? Kama si huyu hapa, huyu kafika hapa, kakuta nimepumzika katika sofa hapa, anafikia kunibaka. Kaambia mimi bosi nilikuwa nakubaka mimi? Ndio wewe hapo. Wale jamaa wale akuniuliza chochote kile, mmoja yule akaniweka chini, maana nilikuwa nimesimama, akaniweka chini. Akaanza kunipiga na makofi kichwani. Kumbe ilikuwa wameshaongea nao tayari kwamba kuna kitu kitakuwepo hivi, mkimbilie, alafu mtanisaidia kumchukua mumpeleke kituo cha polisi. Mmoja pale akaomba kamba, kamba ikupatikana, akachukua mtandio akanifunga mikono nyuma hivi. Funga mikono nyuma. Wakaita bajaji, nikaingia katika bajaji pale hadi kituo cha polisi. Fika kituo cha polisi pale cha Maturubai Mbagala. Hiyo sasa ilikuwa inaenda kwa majira ya saa 4 hivi. Fika pale nikafunguliwa kesi kwamba nimembaka mke wa bosi wangu. Mimi pale nikakataa, lakini askari polisi hawakunielewa. Nikafungiwa sero pale pamoja na mahabusu wengine niliokuta huko ndani mule. Sasa wale watu, wewe vipi, mbona umri wako mdogo alafu unaitwa usiku usiku, vipi umefanya nini? Kama mimi bosi wangu anasema nimembaka, lakini sijambaka. Akasema pole basi, kaa hapo, itajulikana hapo hapo kama umembaka au hujambaka itajulikana. Sawa. Nimekaa pale kituo cha polisi pale ndani ya siku 19. Sijaandikwa maelezo, sijaitwa na askari wowote yule. Na familia yangu haijui kwamba mimi nina kesi na niko polisi. Ilikuwa ile mama hajawafahamisha. Sasa swali nimekaa tena pale, kuna mzee mmoja akawa ameletwa pale, ana kisa kifamilia. Sasa tena ongea naye hivi, akaniuliza, wewe mbona nakuona uko mnyonge, hata upige story na watu, shida nini? Nikamuelezea. Upo muda gani? Nikamwambia leo siku ya 19 niko hapa. Akaniambia akija askari hapo muombe akuitie mkuu wa kituo, umuelezee shida yako hii, utakaa sana hapa. Nikamwomba yule askari alipokuja pale, nionane na mkuu wa kituo, nikamuelezea yule askari, akanionea huruma, akanitoa selu akanipeleka ofisi ya mkuu wa kituo. Nikaongea naye mkuu wa kituo yule, Akaniambia basi subiri nimuite askari hapa hapa ili akuandike maelezo hapa, kesho peleke mahakamani. Kama zamana ni ukapate mahakamani, zamana ni haki yako. Familia yako inajua. Nikamwambia familia yangu msijui kama itakuwa imepata taarifa. Nikamkabidhi namba mama, akampigia simu, kama sisi hatujui kama Yasini yuko kituo cha polisi, kama ana kesi au hatujui. Yule mkuu wa kituo yule akauliza, kweli huyo bosi wako ana namba mamako? Nikamwambia namba anayo, na mimi nilikuwa na kwenye simu yake. Mbona hana utu hiyo? Au itakuwa hii kesi labda amekusingizia hii. Hata kama kweli ndio umemfanyia kosa, lazima familia yako ijulishe kutokana na wewe amekuchukua katika familia yako. Nilivyoandika maelezo pale, sikapeleka nikafikishwa mahakamani, mahakama ya wilaya Temeke. Fikishwa mahakamani pale, nikasomewa kesi, nikaambia mimi nikakataa kwamba sijabaka. Nikaambia dhamana yangu ipo wazi kama nina mdhamini, na wakati ule sikuwa na mdhamini. Ni mara yangu ya kwanza naingia Segerea nikiwa mahabusu mgeni wanaita. Fika Segerea pale. Segerea pale mle ndani kuna, unaanza kusema kuna vipande kama vitatu hivi. Kuna jikoni ambayo ni kwa watoto, yani wale miaka 18 kushuka, yani make hata kama ukiwa miaka 16 kama umefanya tatizo gerezani utaingia tu, lakini kwenye kufungwa huko sasa unaweza kukamata bakora. Mimi nikaenda kwa watoto pale. Kuna sehemu nyingine kwa wanaita ushuani na kuna ujambazini. Mimi nikapelekwa kwa watoto. Nikakaa kwa watoto pale mpaka nafikia wakati wa kurudi mahakamani sasa. Mudi mahakamani pale, Mheshimiwa Hakimu ananiambia, Yasini Muhammad Ayubu, leo tumekuja kwa ajili ya kuja kuongea na mashahidi. Upo tayari? Kama nipo tayari. Akaleta yule mama yule, maana kiserikali kesi ya kubaka anasema ni kesi ya jamhuri. Yule mwanga ambaye ni mlalamikaji yeye anakuwapo kama shahidi. Akatoa shahidi wake pale akasema siku ya tarehe 24 majira ya saa 3 usiku mimi nimerudi kazini, nimemkuta amelala katika sofa na nikaanza kumvamia, kuanza kumbaka. Toa shahidi wake pale. Mimi hakimu akaniuliza una swali la kumuuliza? Nikamwambia sina swali la kumuuliza. Nikakataa kama sina swali la kumuuliza. Si ndio mara yangu ya kwanza kupanda mahakamani. Sasa kumbe nilikuwa sijui kwamba endapo unaambiwa umuulize swali shahidi, afu ukikataa kwamba hauna swali la kumuuliza, kwamba unamuunga mkono. Umekubali kile alichokiongea ni 100% kwamba kina ukweli ndani yake. Mimi nikarudishwa gerezani, nikapangwa tena tarehe nyingine tena kuja tena mahakamani tena. Kuja mahakamani pale kuja kuongea na mashahidi sasa, kuna wale waliokuwa wamekimbilia. Wale wakaapishwa pale, waapishwa, wakauliza mnakumbuka nini siku tarehe 24? Kama siku ya 24 sisi tulisikia bosi wake huyu anapiga kelele kwamba anabakwa. Tulivyokimbilia pale tukakuta amesimama, na yule dada akatuomba sisi tumsaidie kumpeleka kituo cha polisi. Akasema na sisi tukampeleka kituo cha polisi. Nikauliza na swali kumuuliza shahidi, mimi nikaa nakataa tu pale kwamba mimi sina swali na mimi sijambaka, mimi anisingizia mheshimiwa hakimu, mimi sijambaka, mimi sijui nimemkosea nini huyu mama. Nakarudishwa tena gerezani. Nimekaa gerezani pale. Sasa wakati huo nina miaka 17 na miezi kama miezi 6 hivi. Nikakaa pale tena mahakamani tena kwa ajili ya kuja ushahidi wa daktari. Daktari kaja pale akajitambulisha, akasema ni daktari, nimesomea chuo cha udaktari Mkomaindo. Nakumbuka siku ya tarehe 26 nilimpokea mwanga huyu mama anasema kabakwa, na akaniambia kabakwa na mfanyakazi wake. Na alivyoniambia vile nikamuuliza tu kwamba je, kuna mchubuko kutokana sisi hakuna kipimo hospitali cha kujulisha mtu kabakwa au hajabakwa. Tulitoa maswali, je, kuna mchubuko? Na tukampima tu magonjwa ya kuambukiza kwamba je, kuna kaambukizwa labda HIV. Tulimpima hatukumkuta na homa yoyote ile. Sasa wakati alivyoongea vile, yule hakimu sasa akanisaidia kuuliza swali pale. Aiza huyu mlalamikaji kaja tarehe ngapi kwako? Tarehe 26. Tarehe 26? Ndio. Ah, basi sawa. Sisi huku kesi nasema kabakwa tarehe 24. Sasa hizi naona siku mbili zote alikuwa anasubiri nini? Kwa nini hakuna siku ile? Na alipomaliza kutoa ushahidi yule aliyosema ni daktari pale, mimi nikatolewa mahakamani pale, nikarudishwa gerezani. Gerezani pale Sasa ikawa sikuandikiwa tena tarehe kwa ajili ya kuja kwa utetezi, sikuandikiwa tena tarehe. Nikawa tumekaa gerezani pale kwa bila tarehe. Nimekaa gerezani pale miezi mitatu ya kwanza. Nikaletewa summons kwa maana natakiwa mahakamani kwa ajili ya kwenda katika utetezi. Fika pale utetezi, mimi nikawa nakataa, yani nasema tu mheshimiwa hakimu, mimi sijambaka. Naomba mahakama iweze kuniachia kwa muda huu niliokaa gerezani unatosha, mimi sijafanya kosa, mbona mimi nasingiziwa tu ananionea.
Na ushaka muda gani hapo?
Wakati huo sasa nimeshakaa mahabusu miezi mitatu. Ile kuanzia napelekwa mpaka nafikia paka unajitetea miezi mitatu. Yule hakimu akaniambia tutaangalia kama itakuwa kesi haijakutisha moja kwa moja, tutaona kama utaachiwa au utafungwa, tutaangalia hapo ushahidi jinsi utavyounganishwa. Nikarudishwa mahakamani, nini gerezani tena, nimekaa tena gerezani pale tena bila tarehe tena. Kumbe walikuwa wananisubiri nifike miaka 18 kamili ili ndo niende kwa ajili ya hukumu. Nimekaa pale siku ile na tena ilikuwa mwezi wa pili, yani maana hapo nina miaka 18 na siku zake hivi. Naitwa summons. Fika pale kwa ajili ya kwenda kusikiza hukumu sasa. Si nilikuwa nimeshajitetea, Yasini Mohamed Ayubu, leo tumekuja kwa ajili ya hukumu, upo tayari? Kama niko tayari mheshimiwa. Utaenda gerezani miaka 30 na ukitoka utamlipa fidia shilingi 500,000 na utapigwa fimbo 10. 5 muda wa kuingia, 5 muda wa kutoka. Yaani 5 ninapoenda kwanza kifungo, 5 pale ninapomaliza kifungo, jumla fimbo 10 na nimlipe fidia 500,000. Yaani sio kulipa faini, yani fidia nitamlipa na gerezani nitaenda kutumika kifungo changu. Wakati naongea vile, make nilikuwa nimesimama, unaona? Yaani akili yangu yote isharuka, niko nalia, nini hata tukiongea simuelewi nini anakiongea pale. Yule askari wa gereza akanichukua pale, akanifunga pingu, akanitoa ndani ya mahakama pale. Maana ilikuwa mahakama ya ndani, so sio open court. Nikapelekwa katika gari la magereza ile, nasubiria watu wengine wamalize kesi nirudishwe gerezani. Blaza, wakati huo niko na nishafungwa miaka 30, nipo katika gari. Yaani sielewi, niko naona kizunguzungu, niko nimeegemea resiti ya basi ya magereza ile. Yaani sielewi nifanye nini pale, nilikuwa natamani hata ninywe sumu pale pale ili niweze kujua pale pale. Maana naona kama ndo mwisho wangu mimi huu. Nimeshakaa miezi 6 mahabusu. Leo nafungwa miaka 30. Hivi nitakuja kutoka mimi? Na nitakuja kutoka nikiwa na umri gani? Na hii familia yangu nitakuja kuikuta kweli mimi? Pale nikawa najiuliza maswali mengi ambayo hayana majibu yoyote yale.
Na kwa wakati wote huo familia haikuja labda?
Familia yangu kutoka ilishajua, lakini haikuweza kuja, mamangu hakuweza kuja kipindi nahudhuria kesi. Familia yangu ni familia duni, kusema tu kweli. Kwa kipindi kile familia yangu ilikuwa ni duni sana. Yaani uwezo wa kutoka Kilwa kuja huku ilikuwa kipindi kile kwa 15,000, kama sasa hivi ni 25,000. Haikuwa na uwezo. Kapelekwa gerezani kama mfungwa mpya sasa. Yaani mfungwa mgeni. Sana ukishafungwa miaka 30 huwezi kukaa gereza la Segerea. Segerea ni kwa ajili ya mahabusu. Wafungwa pale wako kuanzia miaka 5 kushuka chini na hawafiki hata 100, labda wako 20 ngapi hivi. Wale kwa ajili ya kupasua kuni na kuwapikia mahabusu. Pale nikapoa escort pale kwa ajili ya kwenda gereza la Ukonga. Fika Ukonga pale nikapelekwa ofisi ya mkuu wa gereza, nikasainiwa pale kama mfungwa mpya. Yule mkuu wa gereza akaniuliza umetokea wapi? Hii kesi nimepata Temeke, kimi nimezaliwa Kilwa. Sasa pale unaandikwa mrisi pale, endapo umepata matatizo labda umekufa, afahamishwe mrisi wako na mwenyekiti wako sehemu uliotoka ili waje kukuchukua. Nikaweka mrisi wangu pale, mamangu mzazi, kaandika namba za simu, akaandika mwenyekiti pale wa kijiji kilichotokea. Nikaendanisha pale kama mfungwa. Blaza, siku ya kwanza niliyofungwa mpaka siku ya pili nilikuwa sijawahi kushika ugali, yani sijawahi kula chakula cha gereza, hata uji nilikuwa sichukui, maana chakula cha gerezani ni ugali na uji. Uji asubuhi, ugali mchana. Nafungiwa kuanzia saa 8, Ukonga ni gereza kubwa, nafungiwa kuanzia saa 8:30 na kuendelea. Sasa kuna jamaa mmoja hivi alikuwa na siku mbili anaangalia, mbona simuoni kuchukua chakula huyu, Kula. Akanifuata pale, wewe vipi mbona uchukue chakula kula? Nikamwambia sina njaa. Umefanya kosa gani? Nikamwelezea jinsi ilivyotokea pale. Akaniambia chukua chakula. Hapa gerezani ukiwa hautaki kuchukua chakula, magereza atajua wewe una mipango ya kutaka kujiua. Chukua chakula hata kama ukitaki, chukua chakula kakigawe, lakini pale onekane umekwenda kuchukua chakula. Nikamwambia sawa, nikaenda nikachukua chakula nikagawa. Ndani ya siku 4 hivi sasa nikaona nguvu zinapungua mwilini. Naona kizunguzungu, nikasema bora nile tu nitakuja kufa bila sababu ya msingi bure. Kama Mungu ameamuru mimi nipitie huku nije kujifunza ili nisimsahau, sawa. Lakini kama ndo maisha yangu itakuwa moja kwa moja humo, basi tena inabidi niyakabili tu. Na nikiangalia mule kuna watu mule wameingia toka akiwa rais wa awamu ya pili hayati Mzee Mwinyi. Watu wamefungwa toka 87, 88 wamefungwa hapo gerezani. Nikaangalia namba zao, yani wamefungwa sio kifungo labda kinahesabika, yani wamefungwa maisha yao yote mule gerezani mule. Sasa nikajiuliza, mimi nilifungwa miaka 30 tu na wale pale wamefungwa mwaka waliofungwa, umri wangu ukisema uangalie namba pale unaweza ukapata umri wangu na miaka mingine imebakia pembeni. Yaani sija dalili kama mimi wazazi wangu watatafutana nije kuzaliwa mimi hakuna. Bora tu niishi tu na mimi. Sasa nikaa naishi pale. Kulikuwa na jamaa mmoja hivi naye asili yake naye ilikuwa ni mkoa wa Lindi, lakini wilaya tofauti tofauti. Ilikuwa tunakaa naye maskani pale na nachukua chakula tunakaa tunakula. Sasa nimekaa ile make nilikuwa sasa ile ni mwezi wa nini 2016 sasa mimi ndio mimi kufungwa sasa. Nikakaa pale mara kidogo kuna escort ilitokea kipindi kile rais wa awamu ya 5 hayati Magufuli alisema wafungwa wasiwe wanaachwa tu kukaa gerezani. Hakuna pesa za serikali eti ndio zije kuwalisha wafungwa. Wafungwa watakiwa wawe wanafanya kazi, wawe waandae mashamba, wajitengenezee chakula. Pale ikatoka escort ya wafungwa sikumbuki vizuri, lakini kwa kama 50 hivi na kuendelea. Tukapelekwa gereza moja hivi liko mkoani Ruvuma, linaitwa Kitai, liko wilaya ya Mbinga. Ile gereza kazi kubwa pale ni kilimo, ni mashamba ya mahindi. Ile mashamba yanaandaliwa na trekta. Mashamba yale ukubwa wake kama viwanja vya mpira vinaweza kufika hata 30. Unaweza ukasimama hapa, yani ukikaa hapa huwezi kuona mwisho kwa haraka haraka hivi, maana unakuta mashamba na karibia na anapochukua makaa ya mawe haya, makaa ya mawe haya. Mimi pale tumekaa pale katika kilimo pale ndani ya miaka miwili hivi kumbuka, mpaka 2018 na kuja kupata na escort nyingine ya kupeleka gereza moja hivi liko Lindi mjini pale. Fikishwa pale, kazi kubwa ya pale ni masuala ya chumvi chumvi, yani kuandaa mashamba ya chumvi na kuvuna, magereza wanakuja wanauzia watu kwa jumla. Sasa ikanijia akili kwamba nimfahamishe mama kwamba niko wapi, inawezekana labda alishia kwenda Dar es Salaam magereza da kwenda tafuta akunipata. Nikamwomba mkuu wa gereza, akampigia mama simu, akamwambia sasa hivi yuko Lindi? Ndio. Mimi nilienda Dar es Salaam, nikafika hadi kituo cha polisi pale hapo kwa amepelekwa, nikama niende Segerea, nao Segerea nikamwona mtu kashahamishwa yuko Ukonga. Nilivyoenda Ukonga tena nikaambiwa tena kahamishwa yuko Ruvuma. Na mimi sasa sikuwa na uwezo kwenda tena Ruvuma, kama yuko hapo Lindi na mimi niko Kilwa, hapa ni karibu, takuja.